Karibu mpenzi mtazamaji, nikiwa host wako Maktur Ali, na leo tuko katika kipindi kile tunakiita Talanta na Sanaa. Na leo tuko naye mgeni ambaye tumeweza kumkaribisha katika studio zetu. Labda atuambie tu kwa majina, yeye anafahamika kama nani?
Asante sana kwa kunikaribisha katika studio zenu za Talanta Mwanza Media. Kwa majina mimi najulikana kama Steven Chigamba, kule kwa mitandao wananiita Richie Stevest, na niko na brand ya photography inaitwa SN Photography. Naam.
Tuko katika kipindi cha Talanta na Sanaa, labda tuweze tu kumuuliza huyu bwana Steve Chigamba, je, yeye ile yake ni tajriba yenye amesomea ama ni kipaji tu ambacho amezaliwa nacho?
Okay, mimi kusema kweli photography nimeanza kama kwanza ilikuwa kwa moyo, nikasoma, after kusoma nikaenda nikafanya course nyingine inaitwa IT. Nikapiga IT yangu pale, lakini kule shule kulikuwa kuna watu wenye wanafanya photography. Nikawa niko na wao, mara tunaenda hizi street shoots nini nini nini. Baada ya kumaliza tu nikarudi tena class ya photography. Nikapiga photography yangu, nikamaliza, nikafanya mtihani, nikapita. Sasa ndio mimi.
Anaitwa The Invisible Man. Je, jina hili unalipenda ama ulilifurahia kulipata?
Jina hili nililipewa na mashabiki zangu kwa kuwa mimi si mtu wa kuzunguka zunguka kama niko kazini kama vile nafanya photography. So jina nililikumbatia, nikalipenda kama vile ninavyopenda mashabiki zangu.
Inafahamika kuwa mpiga kamera yoyote ama mpiga picha yoyote huwa anaweza kuyaficha matukio mbalimbali, na Steve sio tu mchukua matukio ya viwanjani, bali pia katika harusi za watu, na ameweza kuchukua picha nzuri nzuri, na ieleweke kuwa Steve ni kijana shababi. Labda aweze tu kutueleza, je, Steve wewe umeoa? Na kama haujaoa, je, taswira kama ile inakupelekea vipi wakati unajipata katika shughuli zile za kupiga picha na unapatana na wanamwali warembo warembo?
Kwanza na ningependa kuambia watazamaji, taaluma hii ya upiga picha ni ina changamoto, kwa sababu wewe kila utakapoenda kuna warembo, kila utakapoenda kuna warembo. Sitaki kusema mambo mengi kuhusu relationship, lakini mimi sijaoa. Sijaoa though kuna mtu mwenye tunapendana, lakini pia unaweza sema uko na mtu kumbe huyo mtu hayuko na wewe. Lakini mimi nina imani niko naye na ananipenda kama vile anavyonipenda.
Katika zile za hali ya chini, kuna kipindi kifupi kilichopita tuliweza kukuona unafanya photoshoot na mwanadada anafahamika kama Kenya Prince, na ulikuwa unaweza kumuonyesha zile style zile, labda ile haikuletei shida kwa mwenza wako?
Kwanza unajua ukiwa na mtu mwenye anaelewa kazi zako, anaelewa changamoto ya kazi. Hata maybe yeye ndiye alikuwa anachukua zile BTS, lakini huwezi jua. Huwezi jua. Sasa mtu anaelewa kuwa mzee wangu yuko kazini na kazi yake kwa 1 2 3. Although kwa wasichana wengine ama wa mademu wengine hawezi elewa, lakini wangu nashukuru ananielewa.
Wako anakuelewa, anasema wake anajitahidi.
Ananielewa
Labda kuna changamoto nyingi katika kazi ambazo tunazipitia.
kabisa.
Je, katika kazi zako hizi za kuweza kupiga picha wewe kama photographer, kama mnasa yale matukio tofauti tofauti, labda ni changamoto gani ambazo unazipitia zaidi kando na za masuala mazima ya kina dada na masuala kama yale?
Changamoto kwa photographer ni mingi sana, kwa sababu unaweza pata mtu anakuambia, anakubook, njoo kwangu nataka shoot private, unaelewa vitu kama hizo. Sasa ukifika pale kama ni photographer mwenye hujielewi, unajua kuna vile unaweza haribu kazi, na ukiharibu kazi unaua taaluma. Sasa changamoto ni mingi, changamoto ni mingi, unaweza ni mingi changamoto.
Mtazamaji, ukisikia changamoto ni nyingi na umesikia swala la private photographer, ujue matukio ni mengi na mambo ni mengi motomoto yanayopata vijana ambao wanahusika na masuala ya kuchukua matukio haya kwa kunasa zile nakala tofauti tofauti. Labda Steve, je, mambo haya ya unasaji wa matukio unakulipia ada zako na bili zako zote ambazo unakuwa nazo?
Kwa sababu kwanza mimi naichukulia kama kazi.
Inanilipia, ninasaidia wazazi wangu, si eti nawasaidia vile, lakini si unajua majukumu ya mtoto kwa mzazi. Inanilipia rent, inanifanyia, yani inanisaidia sana. Hiyo inanipea, hiyo ndio kazi kwa fupi. Hiyo ndio kazi.
Kwa manufaa ya mtazamaji, labda kuna vijana pale nje ambao wanatazamia ama labda wameweza kununuliwa hizi kamera ama labda wanatamani pia wao kuwa wapiga picha siku zijazo za mbeleni. Labda ni nasaha gani ama labda ni motisha gani unaweza kuwapatia vijana wale?
Mimi naweza kuambia vijana, ukiwa unataka photography, uko na kamera hauna, jaribu. Kwa wale wenye kamera, jaribu kujikaza, kama hujui kitu nenda kwa mwenye na unajua ni pro wako akusaidie nini nini. Hii kazi inalipa. Kazi inalipa. Mimi nimefanya hii kwa miaka 9 sasa hivi. Nafanya hii kazi. So nikikwambia inalipa, ninajua inalipa.
Kuna ghorofa mahali.
Kuna ghorofa, hata sijamaliza lakini iko. Sijamaliza lakini iko.
Ghorofa inaendelea. Mpenzi mtazamaji, huyu ni Steven Chigamba ambaye amekuwa the invisible man ambaye ameweza kunasa matukio tofauti tofauti kuanzia kule nyanjani hadi katika shughuli zile za kijamii, nikizungumzia masuala ya harusi, nikizungumzia zile shughuli za kisiasa na vile vile tukizungumzia matukio tofauti tofauti ambayo umeweza kuyapata katika pazia za Talanta Mwanza Media. Na ikumbuke kuwa Talanta Mwanza Media inakuletea awamu ambayo itakuwa inafanya masuala mazima ya Talanta Production. Je, unalizungumziaje swala hili?
Kwanza swala hilo ni zuri kwa sababu vijana mtaani hakuna kazi. Mkishaleta hizo courses za photography kwa vijana wadogo, vijana wenye wana ari ya kujua photography, mtawasaidia kwa sababu kule nyumbani, kule majumbani kwao shida ni mingi kwa kweli na hakuna kazi. So hiyo ni jambo nzuri sana, na kama wako wakuje wafundishe, wajikidhi kwa kimaisha.
Hii ni Talanta na Sanaa, nikiwa mshereheshaji wako wa shughuli hii ya leo, MarkTHUR Ali. Kumbukwe hii inaletwa kwako na Talanta Mwanza Media, bila kumsahau aliye nyuma ya kamera yetu si mwingine bali ni Dennis Andala.